Tano tulivu kabisa tarehe 14 mwezi wa 8 2019. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapokelewa kifalme Kilimanjaro. Yondani Juma Abduli waongeza morali. AFC Leopards Polisi Tanzania kumpa Zahera mwanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Malinzi yataja sababu kuikopesha TFF. Burundi Tanzania kuvana Septemba 4 ni kuwania kufuzu kombe la dunia. Nicki Minaj Preti wapewa siku 30 kufunga ndoa. Ni gazeti la Majira. Na gazeti jingine gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kuitaka Gaborone kimtindo huu, yajichimbia kambini Moshi, Kafu yawahakikishia. Basi mahakikishia kitu gani? Ni gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema mipango ya Simba msimu huu inatisha. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema riadha judo waaswa kupambana African Games. Lampard asema hakuna kisingizio tukipoteza UEFA Super Cup. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga utaipenda shika londani. Malinzi aanza kujitetea. Benchi la ufundi Simba linaumiza kichwa atakayecheza nafasi ya Mganda huyo Okwi huyo. Baada ya Okwi kuondoka kutimkia zake huko nchini Misri, sasa imekuwa ni pengo. Ronaldo amtaja Zidane. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22. Na Kenya yaigwaya Twiga Stars. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba ya msaka mrithi wa Okwi. Gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema ligi ya mabingwa Afrika Yondani aituliza Yanga. Macho yote sasa kwa Giei Sara michezo Afrika. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Ndayiragije asema tuko tayari kuivaa Simba. Hao ni Azam FC ambao wako tayari kuivaa Simba Sports Club ambao ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na Azam FC wakiwa ni mabingwa wa lile kombe la FA. Timu michezo ya Afrika yapewa neno. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na Vimani Diamond wamlilia DJ Arafat. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Shonza aita wawekezaji soka la wanawake. Yanga yaanza mikakati kuwang'oa Rollers. Gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club na Siri CAF rekodi shida ya Yanga. Kila mtu ashinde kwao yazidi kuwabeba wekundu wa Msimbazi. Rekodi mechi za ugenini kwa wanajangwani tatizo kubwa, makocha wafunguka. Na habari nyingine nasema Ronaldo afunguka upendo wa Zidane. Gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yondani arejea Yanga kuimaliza Township. Malinzi adai kutumia mabilioni TFF. Na habari nyingine nasema msanii Tokotasi auawa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Tuachana gazeti Mtanzania, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Schneider atundika daruga. Na habari nyingine nasema Simba yaishukia Azam kwa hasira. Mastaa wageni wajifungia kuisoma. Azam yajibu mapigo, Nado aahidi makubwa. Na habari nyingine nasema Yanga yakusanya kijiji Moshi. Mwenye Yanga yake aimwagia timu vifaa. Na habari nyingine nasema Deokanda ala kiapo Msimbazi. Wakati Molinga Faruku sasa kuwavaa Botswana hao ambao ni Township Rollers, sasa ina maana leseni zao tayari zimekamilika. Unawafahamu watu hawa? Kina nani hawa? Basi nunua gazeti lako katika ukurasa wa 24 uweze kufahamu kwa undani zaidi ya kina hawa watu ni kina nani.
Nani anafaa kuwa msemaji Yanga? Hapa kuna majina mengi, kuna Ally Kamwe, kuna Antonio Nugaz, kuna Dismas Ten mwenyewe, kuna Kazige, kuna Mbwiga, kuna Masao Bwire na wengineo ambao sasa ndio wanaotajwa kuwa watakao nafaa kurithi nafasi ya Dismas Ten ama kuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba na pamba na habari kubwa inayosema msitulinganishe. Hapo kuna Ronaldo na Messi. Ronaldo atamba tofauti yake na Messi ni kushinda Champions League na klabu nyingi. Dili la Pogba la buma, Zizou kusepa Madrid. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Osems hataki utani, ashusha mbinu za mabao Simba. Kagere, Boko, Kahata wapewa kazi maalum tu, Shiboub, Beno na Wawa balaa. Na habari nyingine katika gazeti nasema panga la fyeka vigogo Yanga. Ajali Morogoro, mke wa Francis Cheka afichua kila kitu bwana. Na habari nyingine katika gazeti nasema kisa Kahata wa Brazil 20% atoka mafichoni. Wataelewana mapema tu. Wataelewana mapema leo. Ni Liverpool versus Chelsea huko Uingereza katika kombe lile la Super Cup. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kichuya asema tulieni, kuna kitu mtaelewa mbona. Messi aingilia dili la Neymar. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema tetemeko, Neymar azigonganisha vibaya Barcelona Real Madrid. Na tetesi mastaa katika ukurasa wa 7, Juventus yamweka Dybala sokoni kibabe. Gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema baada ya mechi moja Sibomana aweka rekodi mpya kafu. Yanga yaangukia kwa Zesco ya Zambia. Boxer ndio basi tena Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema ajibu Manula mambo safi Simba. Na habari nyingine nasema Yanga yapeleka barua Misri. Osems ataja mbinu ya kuwaua Songo. Mkuda asema tunaanza kukusanya mataji Jumamosi. Ni gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mbele ambapo leo kuna mchezo kati ya Liverpool na Chelsea dimbani leo huko Uingereza ni katika kombe la Super Cup. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 14 mwezi wa 8 2019. Basi kabla kuondoka tutazame katuni katika magazeti haya ambapo katuni ya kwanza kabisa ipo katika gazeti Dimba ikiwa ni katuni ya kijiwe chetu. Hapo kuna mwana Yanga. Mwana Yanga anawaza hapa, anasema ili nisonge mbele nahitaji penalti za kutosha. Kwa maana kwamba yeye ameshindwa kufunga magoli kwa kutumia move, isipokuwa anategemea magoli tu ya penalti. Basi na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Yeye Wakudata hapo bwana yupo na binti wamekaa hapo baa wanapata moja moto moja baridi. Binti anamwambia Wakudata, nipe pesa tikasuke. Wakudata anamjibu, ongea na jirani yetu akusuke. Yule binti anamwambia sitaki kusuka za mikono. Jibu la Wakudata sasa ndio atakuacha mdomo wazi, anasema nitamwambia kusuka kwa miguu. Kuna mtu anayesuka kwa miguu? Basi ndio Wakudata na majibu yake ya ajabu ajabu. Basi Wakudata tena anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 14 mwezi wa 8 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha basi unabonyeza kile kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumatano njema.